Kwanza, mataifa; pili, taifa la Israel; tatu, kanisa. Kwa hiyo tuna mipango hiyo mitatu ya unabii. Kwanza, mpango wa Mungu wa unabii kwa mataifa, prophetic plan for the Gentiles. Na nilisema hivi, hakuna linalotokea bila Mungu kuwa nyuma yake. Kila tukio, kila mtawala, kila linalotokea, Mungu yuko nyuma ya jambo lile. Na tuliangalia hiyo mipango mitatu. Moja, mpango wa Mungu wa unabii kwa mataifa. Na kwenye mpango huu tulikiangalia kitabu cha Daniel. Nitamalizia sasa kwamba falme kuu, enzi kuu kibiblia ni nane. Enzi kuu kibiblia, falme kuu ni nane, ni nane, na ni lazima tuzielewe, na zimetajwa vizuri kabisa katika Ufunuo sura ya 17 mstari ule wa 9 mpaka wa 11. Tutalisoma andiko hilo. Lakini pia mpango wa pili wa unabii ni mpango wa Mungu wa unabii kwa taifa la Israel. Yaani kila kundi amelielezea mpaka kurudi kwa Yesu. Kila kundi limeelezwa nini kitatokea kwa mataifa mpaka Yesu anarudi. Israeli, nini kitatokea mpaka Yesu anarudi. Lakini tatu, mpango wa Mungu wa unabii kwa kanisa, prophetic plan to the church, kwamba mapito ambalo kanisa linapita sio ajali. Mungu anafahamu, Mungu anatambua, na neno lake la Mathayo 16:18 linasimama, nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu yajapo inuka hayatalishinda. Nataka nikuambie Mtanzania, hakuna nguvu inayoweza kuua kanisa. Hakuna nguvu, hakuna dini, hakuna falsafa, hakuna ufalme wala utawala unaoweza kuua kanisa. Haiwezekani. Kama ingekuwa nguvu ya dola ya wanadamu inaweza kuua kanisa, Nero mwaka wa 54 mpaka 68 mapema angeweza kuliua kanisa, lakini alishindwa Nero, akafa mwenyewe. Domitian ambaye alimtokosa mpaka Yohana kwenye pipa la mafuta angeweza kuliua kanisa, lakini haikuwezekana. Diocletian karne ya tatu angeweza kuliua kanisa, alikusanya mpaka Biblia zote akachoma moto, lakini ikulu yake baada ya mashine ya uchapishaji kugunduliwa ikageuka ikulu ya Diocletian kuwa ndiyo store ya Biblia duniani. Usicheze na Mungu, huwezi kucheza na mwenye mbingu. Amen, amen, amen. Muda hautoshi kukwambia wa makaisari wengi na wengine wana falsafa wabaya ambao waliamua kupinga injili kwa maandishi. Umenisikia eh? Kama Voltaire, mnajifunza habari za Voltaire, akaandika, akaandika, akaunyanyasa Ukristo kwenye maandishi na akasema ndani ya miaka 100 Ukristo utafutika duniani. Alichokoza, alipiga teke mchoko, akaugua ugonjwa Voltaire ambao ilikuwa haiwezekani hata watu kuingia ndani anamougulia. Haujajulikana ugonjwa ule. Walisikia sauti moja tu anapokata roho, anapiga kelele, anasema nimekataliwa na Mungu na wanadamu, akafa peke yake. Voltaire mwanasayansi. Usicheze na Simba wa Yuda, usicheze naye, usicheze naye. Kina Herode alipiga kelele, akanyanyasa Ukristo, akanyanyasa imani, anafanya vituko mpaka anamkata kichwa Yohana Mbatizaji. Mwanzoni mwanzoni Na Mungu akamdhihaki yule bwana, akauliwa na mnyoo. Unamsimcheze, akaliwa na changu mnyoo, wala hakuchukua panga, mnyoo. Simchezee Mungu, anakudhihaki, akaliwa na mnyoo changu ya tumbo ikamla akafa. Usicheze na Mungu, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Amen. Amina watakatifu. Sasa jana nataka najiadibisha kidogo dakika 15 20 hivi ili nipate dira, maana naweza nikajikuta sasa sijafika nakotaka kufika, maana naona kuna nguvu nyingi sana leo. Sijui kama kuna kiwete utatembea kama upo leo. Yaani hakuna kipingamizi leo, anga limeshafunguka na shetani ameshafyatuka. Tulimwambia siku ya kwanza nilipokuwa nasimulia kidogo maisha yangu, nikasema kama yuko mchawi tuonane jioni. Hajaja hata huyu. Namaliza kesho naenda salama na soda barabarani. Haleluya, Yesu mzuri. Amen. Sasa jana tulikiongea kitabu cha Daniel, na kwa sababu ni muhimu nilitoa muhtasari wa sura 6 za kwanza, tuliyaona mapambano yale. Amen. Sasa leo nachelea, muda ni mfupi sana, nikiongea sura 6 za mwisho hatutafika, lakini nataka nikwambie tu hizi sura ukazisome nyumbani. Hizi sura ni sura za unabii. Amen. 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 Au tufanye hivi. Au tufanye hivi. Amen. Nikupe kwa haraka kila kilichomo katika kila sura kwa haraka. Amina. Amen. Ili nikupe kasamare kwa haraka unayeandika. Tuanze sura ya kwanza mpaka ya 12. Nikutajie tu jambo kuu katika kila sura, hii itakurahisishia. Amina. Haya, sura ya kwanza umeandika eh? Yani ili ukumbuke wewe andika tu Daniel na wenzake. Ukiandika hivi utakumbuka haraka. Amen. Hapo unakuta Daniel na wenzake vijana pale kwenye chakula cha mfalme, wakala mtama na maji wakaishi. Amen. Lakini sura ya pili ni ndoto ya Nebukadneza. Ukiandika hivi utakumbuka ile ndoto mashuhuri sana inayotupa falme za dunia. Amen. Amen. Halafu sura ya tatu ni tanuru la moto. Ninakupa tu urahisi. Amen. Ili nikupe sura ya Daniel. Sawa sawa jamani. Halafu sura ya 4 kiburi cha Nebukadneza. Hapo Nebukadneza anageuzwa kuwa ng'ombe. Sura ya 4. Amen. Unaandika eh? Au unaenda haraka mno? Sura ya 5 ni kifo cha Belshaza. Alifanya makosa huyu mjukuu wa Nebukadneza. Utakaposoma inasema mwana wa Nebukadneza, mwana kwa maana ya ukoo, lakini kikuzaliwa ni mjukuu. Mtoto wa Nabonidus, hajatajwa Nabonidus ambaye ndio anamzaa Belshaza. Watu wa Libero wapinga Biblia, mmoja ya criticism walikuwa nayo, wanasema Biblia hapa haijasema kweli, inasema mwana wa Nebukadneza. Mbona kipindi hiki Belshaza hakuwa mfalme? Aliyekuwa mfalme ni Nabonidus. Ni kweli kabisa, alikuwa mfalme Nabonidus, lakini alikuwa mzee. Belshaza alikuwa co-king. Wafalme wa zamani akizeeka alimweka mwanae atawale naye. Kwa hiyo baada ya uchimbuzi tumesahihisha huo upinzani, haupo tena. Biblia imebaki kuwa sahihi. Amen. Alafu sura ya 6 tunaielewa sana. Amen. Tundu la simba. Amen. Sasa sura ya 7 wanyama wanne. Hiyo nitaiongea kidogo. Amen. Amen. Sura ya 8 ni kondoo dume na beberu, wanyama wawili, nao nitawaongea kidogo. Sura ya 9 majuma 70. Hiyo ni kalenda nzima kwa ajili ya taifa la Israel. Amen. Lakini sura ya 10 ni maono ya Danieli juu ya falme zilizokuwa zinakuja mbele. Anaonyeshwa Na sura ya 11 ina mambo mawili, mstari wa kwanza mpaka wa 35 ni vita kati ya mfalme wa kaskazini na wa kusini. Hawa nitawaongea baadaye kidogo. Mfalme wa kusini aliitwa Ptolemy. Kwenye ramani yako utakuta mji unaitwa Ptolemai, ulijengwa na huyu Ptolemy. Nitaongea kidogo kati ya majemadari wanne wa Iskanda Mkuu, ambaye wa kwanza alikuwa Kasanda, wa pili Lysimachus, wa tatu Seleucus, wa nne Ptolemy. Kasanda na Lysimachus walikuwa dhaifu, wakaondoka, akabaki Ptolemy na Seleucus akiwa kaskazini, halafu Ptolemy akiwa kusini Misri, wakaanza kupigana. Hivyo ndivyo vita katika mistari hiyo. Lakini 36 mpaka 45 ni mpinga Kristo mwenyewe. Amen, amen. Halafu 12 ni dhiki kuu, miaka mitatu na nusu ya mwisho, ndiyo sura ya 12. Nadhani kama unaandika umepata sura hiyo, ni rahisi zaidi. Amen, amen, amen. Nilikwambia jana Baba Askofu, niliwaambia jana watu wa Mbeya kwamba nimeamua kuhubiri theolojia viwanjani ili tutoe ujinga. Maana tuliponyamaza askofu, tulikuwa tunahubiri tu ndani, wameibuka jamaa wanajidai wanajua Biblia, alafu wanalisha watu makataka. Hapana, tunaileta Biblia nzima nzima mbele ya watu yote. Kwa hiyo wahubiri wangu, tuseme haya ya ndani. Hakuna mahubiri ya ndani jamani. Huko zamani tulikuwa na maneno mabaya sana, haya ni mahubiri ya ndani tu. Hakuna mahubiri ya ndani nyie watu. Haya Danieli hakuwa anaongea na watu wa ndani, mengine anaongea na wafalme wapagani. Sasa ya ndani kivipi? Ninyi nani amewaambia kuna mambo ya ndani hapa? Hapana. Ya ndani labda kuweka wakfu maaskofu, kuweka wakfu wazee wa kanisa, hayo ndiyo ya ndani, lakini injili hakuna ya ndani. Maana mengi sana. Yesu zile injili nne, kwani alikuwa anahubiri kanisani? Anahubiri makutano. Kwani makutano wameokoka wale? Hakuna ya ndani. Na huu ni unabii, wanatakiwa wajue wote, mpaka anayeuza nyanya kule aelewe. Naomba tuitoe Biblia kwa watu, tusiweke ya ndani, sio ya ndani. Nasema wainjilisti, hayo anaoongea mzee yule, yale ya ndani tu, sio uinjilisti. Wacha uongo wako, umezaliwa sasa, unakumbuka? Ndio tunaelewa. Hebu rudi ukazisome jumbe za kina mzee Lazaro. Ilikuwa ni masomo. Jumbe za kina mzee Kulola ni masomo. Umenisikia? Kwa hiyo ndugu, tuitoe Biblia. Na pia labda sijui kwa nini nakuja angalizo hii. Yaani uinjilisti sio kusema vitu visivyoeleweka eleweka. Jamani, neno kufanya uinjilisti sio kule kurukaruka na kuchangamka. Neno uinjilisti lina maana ya kumpa mtu habari za Yesu kwa nia ya huyo mtu ampokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wake, kwamba ni kwa wimbo, kwa kuruka, kwa kulala chini, lakini ile nia ya unavyopeleka ndio uinjilisti. Kwa hiyo uinjilisti sio kuruka wala kulala chali. Mungu awabariki sana Mbeya. Amen. Sasa kwa sababu ya muda mfupi, na ninataka niziongee ishara zaidi, ili walau tuangalie huko angani kuna nini sasa hivi, tuangalie baharini kuna nini vinavyoashiria kurudi kwa Yesu. Tuje kanisani kidogo, tuande Israeli kidogo. Ninaomba sasa nisome tu, halafu nikupe falme zile 8, ili niwe nimemaliza jambo la kwanza hili la mpango wa Mungu wa unabii. Haleluya. Amen. Amen. Kwa muhtasari kabisa, maana hayo mambo mawili yote lazima niyaongee. Sasa naomba sura ya 17 inasema hivi, mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Inasema hapo ndipo penye akili zenye hekima Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo, navyo ni wafalme saba. Ehe, tunaanzia hapo kwanza. Navyo ni wafalme wangapi? Saba. Watano wamekwisha kuanguka. Wakati, yani sasa watano wamekwisha kuanguka lini? Wakati wa Yohana. Wakati Yohana anaandika, watano wamekwisha kuanguka. Wakati Yohana anaandika karne ya kwanza, watano walisha anguka. Amen, amen. Halafu na mmoja yupo sasa. Sasa ipi? Sasa ya Yohana, sio sasa ya kwetu. Amen. Ni sasa wakati Ufunuo ukiandikwa, karne ya kwanza. Amina wapendwa. Na mwingine hajaja bado. Ehe, halafu naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache. Na yule mnyama aliyekuweko naye hayuko, yeye ndiyo wa nane, naye ni mmoja wa wale saba. Maana yake naye ni mwanadamu. Sawa sawa jamani, naye aenda kwenye uharibifu. Huyu wa nane anayeitwa mnyama ni nani? Ni mpinga Kristo. Sasa naomba twende hapa naposema nao ni watano wamekwisha kuanguka. Wakati wa Yohana wale watano waliokwisha kuanguka ni akina nani? Ni hawa wafuatao. Andika sasa. Wa kwanza ni Misri, dola ya Misri ndiyo ya zamani sana. Wa pili ni Ashuru, dola ya Ashuru. Wa tatu ni Babeli, dola ya Babeli, Iraki. Wa nne wa Medi na Wajemi, watu wa Irani sasa hivi. Na watano wa Yunani au Wagiriki. Hawa ndio walikuwa wameshaanguka wakati wa Yohana. Na wakati wanasema mmoja yupo, dola iliyokuwa inatawala wakati wa Yohana ni ipi? Warumi. Kwa hiyo wa sita ni Rumi, Roman Empire. Kwa hiyo andika dola ya kwanza kabisa kiunabii ni Misri, ya pili Ashuru, ya tatu Babeli, ya nne Wamedi na Wajemi, ya tano wa Yunani, ya sita Warumi. Anasema mwingine hajaja bado wakati wa Yohana, lakini sasa hivi yupo kwa sisi. Sasa huyu wa saba ambaye alikuwa hajaja wakati wa Yohana, sasa hivi yupo, ni Umoja wa Ulaya. Umoja wa Ulaya ndio wa saba. Na hii ni dola. Ilianza kama EEC, baadaye ikawa EU, sasa hivi ni dola. Inakuwa dola inapokuwa na sarafu. Ufalme, shirikisho lolote likisha kuwa na sarafu, hiyo ni dola. Walipotengeneza sarafu yao euro, tayari European Union ni dola. Na mipango yao yote ni ya kumwandaa mpinga Kristo. Ndio maana wameshatengeneza hata lile jumba la bunge watakalomkabidhia mpinga Kristo madaraka pale Brussels, Ubelgiji. Lina viti zaidi ya 700. Naomba someni. Nadhani mchungaji Mnisi anatoa toa sana kwenye jarida lake la Sauti Kuu, anaeleza ni vitu vya wazi, na wana juhudi kubwa ya kuifanya dunia kuwa kijiji, globalization, utandawazi ni mpango kamili pia wa mpinga Kristo kuifanya dunia ifikike, kwa sababu yeye sio kama Mungu anayeweza kuwa kila mahali. Mungu yuko kila mahali. Mpinga Kristo ni binadamu, kwa hiyo atatumia mtandao na teknolojia kuitawala dunia. Tuko pamoja. Huyu ndio wa saba. Wa nane ndio mnyama. Sasa ukisoma sura ya 7 ya Danieli utayaona mambo haya vizuri. Sasa naomba niseme hivi, sura ya 7 ya Daniel na sura kwanza, sura ya pili ya Daniel Na sura ya 7 ya Daniel na sura ya 8 vinazungumza kitu kimoja. Amen. Amen. Sasa utasoma sura ya pili, anatumia madini. Kichwa cha dhahabu ni Babeli, kifua fedha ni Wamedi na Wajemi, tumbo shaba ni Wayunani, miguu ya chuma ni Warumi. Kugawanyika kwa miguu ni kugawanyika kwa dola ya Kirumi mwaka wa 395. Halafu nyayo chuma na udongo ni ufalme inaitwa Rumi iliyofufuka, Revived Roman Empire. Kwa hiyo kiunabii Umoja wa Ulaya inaitwa Rumi iliyofufuka kiunabii, ndiyo Revived Roman Empire. Ni chuma na udongo. Kwa nini chuma? Ina nguvu kama za chuma, na ni kweli EU wametawala dunia, lakini chuma na udongo ni ufalme una nguvu kama chuma, lakini umegawanyika, kwa maana ya kwamba kila nchi na bendera yake, tofauti na dola za nyuma. Dola za nyuma nchi zote ziliweka chini bendera moja anatawala, lakini hizi kila nchi na bendera yake, na ndivyo wanatawala. Wanakuachia bendera, uchumi wote wanakunyang'anya. Wakisema punguza mashirika, unapunguza. Teremsha bei ya nini, utateremsha tu. Utashusha tu. Wana nguvu ya chuma ndani. Ehe. Amen. Na mnaelewa euro, ile pesa ina nguvu kuliko hata dola, iko very strong. Lakini anasema huyu atakaa muda mchache. Sasa nini kinaendelea hapo? Chuma na udongo. Sasa kwa hiyo sasa hivi kiunabii tuko chuma na udongo, tuko chuma na udongo, tuko pale kwenye nyayo, wapendwa. Sasa nini kinatokea kwenye nyayo? Biblia inasema katika ndoto ile lilionekana jiwe lisilochongwa kwa mikono ya wanadamu, likatoka mlimani likaja likapiga hapo kwenye nyayo. Kwa hiyo dhahabu ikapasuka, fedha ikapasuka, shaba ikapasuka, na chuma kikamegeka vipande vipande. Halafu lile jiwe likageuka kuwa mlima, likaijaza dunia yote. Hizi ni lugha za kinabii. Lile jiwe ni lile jiwe walilolikataa waashi, ni Yesu mwenyewe. Halijachongwa kwa mikono ya wanadamu, ni jinsi ya kuzaliwa kwa Yesu na bikira bila mazingira ya kibinadamu kuhusika. Halijachongwa kwa mikono ya mwanadamu. Huyo ni Simba wa Yuda, ni jiwe kutoka mlimani, lakini halijachongwa kwa mikono ya wanadamu. Reproductive system haijahusika, sayansi haijahusika, halijachongwa kwa mikono ya wanadamu. Haleluya! Linashuka, linakuja kuipiga nyayo na udongo, maana yake anakuja kuangusha falme zote, kisha linajaza milima yote. Ni utawala wa miaka 1000, anatawala dunia. Haleluya, haleluya! Hiyo sura ya pili tumeielewa vizuri. Amina. Na inafanana sasa na sura ya 7. Sura ya 7 badala ya madini ni wanyama wanne. Wa kwanza kama simba. Amen. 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 Tena na nini mgongoni? Na mabawa, eh? Simba wa ajabu huyu. Ana mabawa huyu. Kamsome vizuri. Haya, simba huyu ni Babeli. Amen. Baada ya simba ni nani? Wa pili, mnyama kama dubu, lakini Ameng'ata mbavu tatu mdomoni. Ni sura ya kinabii. Mafumbo karibu kila kitu kina kiwakilishi, ila mifano parables huwa zina kweli moja. Ile mifupa mitatu ya mbavu ni falme tatu ambazo ilibidi azipige kwanza kabla ya kutawala. Amina. Nayo ni nini? Misri aliipiga, halafu na nini? Babeli yenyewe na kaufalme kadogo Karidia. Kila kitu kinaeleweka. Tunaileta Biblia hadharani. Amen. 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 Hawa Wamedi na Wajemi ni watu wa Irani, ni Irani leo. Babeli ni Iraki ya sasa. Baada ya hapo akatokea mnyama mwingine kama chui, ana vichwa vinne. Sawa wapendwa, huyu ni Myunani. Vichwa vinne vinaongea vitu viwili. Kwanza, majemadari wake wanne ambao nimewataja. Iskanda mkuu Myunani alitumia majemadari wanne kuipiga dunia nzima. Wa kwanza ni Kasanda, wa pili Lysimachus, wa tatu Seleucus na wa nne Ptolemy. Ndio walisafiri naye kwa miaka 11 toka mwaka wa 333, wengine wanasema na mbili, toa 11 toka mpaka mwaka wa 322. Yaani alianzia Uyunani, Ugiriki, anapiga akapiga yote, akapiga India, akafika mashariki mwa India. Akawauliza Wahindi, je, kuna nchi nyingine ya kupiga kwa ulimwengu wa wakati ule? Wakamwambia hakuna. Walipomwambia hakuna, akaanguka chini akaanza kulia, kwa nini nchi zimeisha? Ni jemadari ambaye amevunja rekodi ya kuipiga dunia kwa mfululizo na kwa muda mfupi, hajatokea mwingine. Sasa majemadari wake wakamwambia tuanze kurudi sasa ukakalie kiti. Wakaanza kurudi, walipofika Iraq, Ukaridayo, kabla hawajafika Uyunani, wakafanya kasherehe, akaumwa na mbu akafa. Usimchezee Yesu. Anakuadhibu, heshima yote chini, kaumbu tu, amepiga dunia nzima, anauliwa na mbu. Mungu mzuri. Jamani, amen. Najua huwezi kuyakamata yote, lakini moja ya kazi nataka kuifanya ni kupalilia ndani yako wivu wa kujifunza Biblia. Tuache uvivu, tujifunze Biblia. Amen. Amen. Wanne ni mnyama asiyeelezeka. Neno asiyeelezeka maana yake Danieli alikosa mnyama yeyote duniani wa kumfananisha naye. Wa kwanza amemfananisha na simba, wa pili amemfananisha na dubu, wa tatu amemfananisha na chui, lakini wa nne nondescript animal. Kwa nini? Kwanza ana pembe ngapi? 10. Wewe umewahi kuona mnyama ana pembe 10? Alafu viguu yake ana makucha ya chuma na meno ya chuma. Anatafuna kila kitu kilicho mbele yake. Lakini wakati akiangalia akaiona pembe moja ndogo ikachipuka. Hiyo pembe inapochipuka tatu zikaanguka, alafu zile saba zikaipa madaraka ile pembe ndogo. Ni vitu gani hivi? Ni lugha ya kinabii. Sawa watakatifu, huyo mnyama mzima mzima ni dola ya Rumi, na ilikanyaga kila ufalme duniani, kila ufalme duniani. Amen. Zile pembe 10 ni Rumi iliyofufuka, ni sawasawa na vidole 10. Amen. Ile pembe ndogo inayochipuka, mpinga Kristo atachukua madaraka kwa kusaidiwa Na huu utawala wa nyayo wa pembe 10 atachukua madaraka kwa kusaidiwa na Umoja wa Ulaya, European Union. Inaandaa nafasi yake European Union. Kwa hiyo tuna mjadala wa wafuatiliaji wa unabii kwa ajili ya kufilisika kwa Ugiriki. Maana wanajaribu kuinyanyua, haifilisiki. Maana anapoinuka lazima tatu zianguke, saba zitasarenda. Sasa usiseme imeanza kuanguka moja, hapana. Maana mpaka tuone zote, lakini tunapiga mahesabu, hatuelewi kama ndio unabii unaanza au namna gani. Maana Ugiriki ni kitu kigumu, Ugiriki kufilisika, maana ni ya zamani kuliko nchi nyingi, lakini wanajaribu kuinyanyua, hainyanyuki, hatuelewi. Lakini nasikia sikia tena Uingereza na inataka kuachia ngazi haraka sana, maana hii European Union ina maana ya kwamba ni dola inayoundwa na nchi 10 zilizokuwa dola ya Rumi baadaye zamani. Na ni kweli European Union, nchi wa asisi zile 10 za kwanza zote zilikuwa dola ya Kirumi zamani. Wengine wamekaribishwa tu, lakini waasisi ni wale 10 wa kwanza. Sasa hatujui kinatokea nini. Ugiriki hainyanyuki. Uingereza nayo yani wakati wowote inaweza kufyatuka. Sasa zikifika tatu hatuelewi, chochote chaweza kutokea. Kwa hiyo sasa hivi lazima ukae tayari, kwa sababu chochote chaweza kutokea. Na mpinga Kristo hawezi kuchukua nafasi kabla kanisa halijanyakuliwa. Kwa hiyo unapoona mambo haya yanayoonyesha mpinga Kristo kutokea, elewa kanisa linaweza kunyakuliwa wakati wowote. Tunaweza kuondoka wakati wowote. Tunaweza kuondoka wakati wowote. Tunaweza kuondoka wakati wowote. Maana kila kitu, na European Union ina kazi kubwa, na moja ya kazi ambayo wameshaimaliza ni kuweka kila mtaa na kila kitongoji kwenye mtandao. Hivi wewe chukua simu utaikuta hata forest hii iko kwenye mtandao. Yaani wewe huhitaji kwenda wapi, ukitaka ramani ya kijiji chako nenda kwenye mtandao una print ramani ya kijiji chako. Sijui kama mnaelewa hii. Kijiji chako na barabara zote, kila kitu kimo kwenye mtandao. Lini walishafanya hiyo kazi? Utatafiti utajua. Dunia nzima iko kwenye mtandao. Na lazima wafanye hivyo ili zile chipu watakazokuwekea ambazo sasa nazo tayari ndio mradi mkubwa sasa hivi wa dunia, kwamba wanadamu wote wawekewe chipu, na hiyo ndiyo muhuri wa mpinga Kristo. Sasa hivi wanawekewa kawaida, lakini akija mwenyewe ataitumia. Umenielewa? Kale kajamaa kanakuwa na taarifa zako zote. Kwa hiyo hata kama ukitembea uko wapi Chunya, wanakuona, yani wanakukamata tu, wanakukamata, yani huendi, yani wanakuwa wanakufuatilia kokote uliko, na kachipu ukishakapata, yani hujifichi popote, wana wewe. Ana mpinga Kristo haoni yote kama Yesu. Yesu hahitaji ushahidi, yeye anajua yote. Huyu ni mwanadamu huyu, lazima atumie sayansi ya hali ya juu. Ndio maana nasema ni mmoja wa wale saba. Kwa hiyo vitu tunavyo. Hiyo simu yako tu hiyo. Unajua hiyo simu ni nzuri sana, lakini wakitaka kukutafuta na hiyo simu wanashindwa. Yaani wanatumia hiyo simu yako kukukamata. Ulimwengu huwa mpinga Kristo wa kutisha kwa sababu sio wa siri. Hauna siri sasa hivi. Hauna siri sasa hivi ulimwengu, hauna siri hata moja. Hauna siri. Umenisikia mpendwa? Unanisikia? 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 Kwa hiyo maandalizi yote, kwa kuwa nimeshamtaja hapa mpinga Kristo, yako tayari. Mfumo wa kiuchumi Wa mpinga Kristo ni mfumo unaitwa cashless society, wa kutokutembea na pesa mfukoni. Vitu vyote ni transaction za kibenki, na hapa mnayo maduka, sawa jamani, na supermarket. Unaingia humo wewe na kadi ndo, ukishaweka humo tayari wanakata benki kwa benki. Unaingia supermarket, unazoa vitu vyote unavyo tayari, wao wanaingiza. Ndio maana wanasema hakuna kuuza wala kununua bila ile namba, kwa sababu tutafika mahali hawapokei cash, ni kadi kadi, hutauza bila kadi. Unakwenda na mahera yako, wanakwambia hapana, hatupokei, ni cashless society. Sasa hivi vyote tunaviona sasa, Mungu mwaminifu haadhibu bila kuonya. Hii anatuonya, anatuonyesha tuelewe ya kwamba tumefika mwisho. Lakini watu wanashangilia tu maendeleo. Unamkuta na dukani anakaa mashine kake ndo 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 ndo. Aha, una keshi au una kadi? Ah, nina kadi. Okay, haya, leta kadi. Ndo ndo ndo. Ni safi kabisa, lakini ndio mfumo wa mpinga Kristo kamili. Yaani tuko penyewe katikati katikati ya mfumo mzima wa uendeshaji wa mpinga Kristo, katikati. Bado tu anayezuia hajaondolewa, ambalo ni kanisa. Likiondoka tu yule mnyama lazima anyanyuke. Sasa hebu niambie, kwa hayo machache niliyoongea, tuna muda kweli wa kukaa duniani? Watu wa Mbeya, kuna muda? Kuna muda? Hakuna, hakuna, hakuna. Yesu anarudi. Aliye na masikio alisikie neno hili ambalo Roho awaambia Mbeya. Changamka. Yesu akasema, myaonapo mambo haya changamkeni, mkaviinue vichwa vyenu, maana saa ya ukombozi wenu imefika. Sura ya 8 sihitaji kuiongea kwa sababu tumeshaongea. Yule kondoo dume mwenye pembe mbili ni Wamedi na Wajemi. Pembe moja fupi ni taifa lile dogo la Wamedi, pembe ile ndefu ni taifa lile kubwa la Waajemi. Yule beberu mwenye pembe kubwa moja na baadaye ikavunjika zikaota nne, huyo ni nani? Yule yule Alexander Mkuu, Iskanda Mkuu Myunani. Anaelezwa kwa namna tena kama pembe kubwa ile ndiyo Iskanda Mkuu. Anavunjika ni kifo cha nani? Cha Iskanda Mkuu. Kuchipuka pembe nne ni kugawanyika kwa ule utawala wake baada ya kufa wa majemadari wake wanne waliugawana. Kwa hiyo sihitaji kukaa pale, nadhani ukienda kurudia nyumbani sasa baada ya tafsiri hiyo utaelewa vizuri. Amen. Lakini kuna kitu kimoja, sura ya 8 kuna pembe ndogo pia iliyochipuka. Walimu wengine wanamsema huyo ni mpinga Kristo moja kwa moja. Hapana, ni Antiochus Epiphanes kama kivuli cha mpinga Kristo, is a typology. Kwa hiyo pembe ndogo wa sura ya 7 ni mpinga Kristo moja kwa moja. Pembe ndogo ya sura ya 8 ni Antiochus Epiphanes wa 4, lakini kama kivuli cha mpinga Kristo. Na mtu huyu alitokea mwaka wa 168 kabla ya Yesu kuzaliwa, na alifanya yote ambayo mpinga Kristo atafanya. Moja, alichukua sanamu yake akaisimamisha hekaluni pale Jerusalem. Pili, alichinja nguruwe akawalisha makuhani. Walilishwa nyama ya nguruwe kwa nguvu. Ilikuwa kitu kibaya kwa Myahudi kumlisha nguruwe, lakini Antiochus Epiphanes aliwalisha nyama mpaka wakaimeza makuhani. Mbaya. Halafu la tatu, akachukua magombo ya chuo akayachanganya kwenye mavi ya nguruwe, kama mtu anachanganya zege. Huyu ni mpinga Kristo, ni roho ya mpinga Kristo, si ndio? Hii ndiyo ikasababisha, nisikilize, ukoo wa mzee mmoja Matatias unaojulikana kama Wamakabayo, wakatengeneza jeshi la msituni, guerrilla fighters, wakaenda porini wapigane na Antiochus Epiphanes. Inazungumza vizuri kabisa na Danieli pale sura ya 12 pale siku 1115 zile ukizigawanya napata miaka 3 ambayo Antiochus Epiphanes alipigana na Wamakabayo, na mwaka wa 165 wakamuoa Antiochus Epiphanes. Ndiyo sikukuu ya kutabaruku aliyoikuta Yesu inafanyika, ikawekwa. Umenisikia? Na hao watu wakiwa huko maporini wakaandika historia yao, ni wapagani, ndani ya vitabu hivi viwili, Makabayo wa kwanza na Makabayo wa pili. Na baadhi ya watu, kanisa baada ya kurudi nyuma karne ya 16 ikaviingiza navyo. Kwa hiyo kuna Biblia yenye vitabu 72, vile sita sio canonical, sio vitabu vilivyokubaliwa kuwa vitabu vitakatifu, ni vya kihistoria, ikiwemo Makabayo wa kwanza na wa pili. Sasa hawa kwa kuwa walikuwa wapiganaji tu, askari wapagani, wanakunywa na pombe. Sasa viliingizwa ili vitetee wanywa pombe. Tumalizane kabisa, kwani mimi nitakubakiza nini? Na hii ni shule. Kwani haya maneno ni ya mafunuo haya? Hii shule. Haleluya Mbeya, haleluya Mbeya, haleluya wateule. Nadhani tumeongea, eh? Tumepata picha eti na kuhamasisha sasa, karibu kujifunza Biblia. Amina, amen. Kama ulikuwa hujui hiki kitabu ni kizito kuliko vitabu vyote duniani, nadhani kwa kunisikia tu kidogo utaiheshimu Biblia. Na hivi sijakufundisha, nimedonoa donoa na ninakupa kama yaliyomo, hatujachanganua. Amen, amen. Tumezielewa falme ni ngapi? Falme nane, sawa? Sasa nimalize kwa kukupa sababu ya kila ufalme. Kwa nini Mungu aliweka falme nane na zina kazi gani? Kwa hiyo nikupe kazi ya kila ufalme, mengine tutajifunza tukija. Ufalme wa Misri ulikuwa na sababu kubwa sana. Mungu aliuweka ili kulelea taifa lake mpaka liwe taifa kamili. Mwaka 1875 Yakobo ameenda Misri, lakini huo ni utimilifu wa unabii ambao Mungu aliutamka kwa Ibrahimu katika sura ya 15 wakati anaomba ishara ya kwamba ishara ipi Mungu nijue kama watu wangu watamiliki nchi hii. Bwana akamwambia watu wako watakuwa watumwa katika taifa jingine miaka 400. Soma. Kwa hiyo kwenda Misri Yakobo sio ajali, ni kutimiza neno la Bwana. Kwa hiyo wakaenda kama familia, wakakaa miaka 430. Mwaka 1445 kabla ya Yesu kuzaliwa, ndiyo Musa sasa ni mtu mzima. Musa alizaliwa mwaka 1525 kabla ya Yesu kuzaliwa. Nikupe mwaka wa kuzaliwa Musa. Amina. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo sasa 1445 ndipo anawaongoza Israel. Ni watu wengi wanakaribia milioni 3, maana wapiganaji peke yake miaka 20 kwenda juu walikuwa 600,000, wapiganaji peke yake. Kwa hiyo ukijumlisha mpaka na watoto na vijana karibu milioni 3 wanaondoka, ni familia. Wanapofika mlima Sinai, ikabidi Mungu awaorganize wawe taifa. Ndiyo maana mlima Sinai walikaa miezi 11 na siku 10 mlima Sinai, ili Mungu awatengeneze kuwa taifa, na akaweka mamlaka mbili.
Na dunia lazima itawaliwe na mamlaka hiyo. Kwanza mamlaka ya kiserikali, Musa akaongoza. Mamlaka ya kidini, Haruni kuhani mkuu. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Kwa hiyo Afrika Mungu anaipenda. Naomba kidogo nijivune kuhusu Afrika. Mambo mema mengi yameanzia Afrika. Sema amina. Mambo mema mengi. Nataka nitoe hisia chafu za watu wanasema Afrika imelaniwa. Hapana, toa mafundisho hayo, ni ya shetani. Alilaniwa Kanani, hakulaniwa Ham. Umenisikia? Wewe tofauti. Amina. Na hii ilifuatana na mila zao za Kiebrania. Umenisikia? Umenisikia? Sikiliza, Israeli ili iwe taifa imelelewa Misri, mahali pasipofaa. Mungu anaweza akapeleka mambo mema. Mungu ana mpango na Afrika toka zamani. Amina. Si hilo tu, nataka nikuchangamshe leo. Hakuna mahali pengine duniani ambako Yesu ameishi physically zaidi ya Israel na Afrika. Ameishi physically, yani kimwili kabisa. Wakati Herode anaua watoto, Yusufu na Mariamu walikimbilia Misri ambayo ni Afrika. Kwa hiyo Yesu ameishi Afrika physically, hivi kimwilimwili, kimwilimwili Afrika ameishi hivi, akanywa maji ya mto Nile, na maji ya mto Nile yanatoka katika ziwa Victoria, Tanzania. Huenda alikula na sangara za Mwanza, nani ajuae? Haleluya! Kaka, kaka. Bila Victoria Misri inakwisha. Ni Victoria inaifanya Misri ishi. Mto Nile unapokea maji kutoka Tanzania. Huenda Yesu alikunywa, lazima alikunywa eti. Lazima alikunywa, atakunywa nini? Alikunywa maji ya Victoria, alikunywa maji ya Tanzania. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Ala, injili safi eti. Yaani sisi wa Afrika hajawahi kufika Urusi pamoja na nguvu zao, hajawahi kufika Marekani. Kwanza achana na Marekani, ka nchi kameanza 1700, haikuwa nchi. Marekani haikuwa kwenye ramani ya dunia, ilikuwa kakitongoji tongoji tu ka Wahindi wekundu. Ni miaka karne ya 18, mashamba ya miwa ndiyo yamezaa Marekani. Marekani mtoto mdogo hawezi kucheza na Afrika. Afrika ni baba. Ala. Umsikiage sasa Biblia inachambua. Sema amina. Sema amina. Yaani Mwafrika usipookoka una laana. Maana Yesu ameishi hapa, na Mtanzania la sasa ni balaa zaidi, maana amekunywa maji ya Tanzania ya mto Naili. Yesu wangu, haleluya, haleluya. Si hilo tu, katika watu wote waliokuwa wakimwangalia Yesu wanamchapa, wanamtemea mate, mmoja tu alipata neema ya kumsaidia msalaba, naye ni Mwafrika, Simon Mkrene. Ni Afrika tu imeshiriki kubeba msalaba wa Yesu kuelekea Golgotha. Ni Afrika, ni Afrika, ni Afrika. Africa in the Bible. Nataka nikupe Afrika katika Biblia. Hiyo kitu nitakuja nifundishe siku nyingine. Africa in the Bible. Hallelujah. Amen. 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 Katika mababa wa karne ya kwanza tough kithiolojia, anayeheshimika kati ya wote wale watano kina Jerome na wenzake na Eusebius, mwingine ni nani? Saint Augustine. Huyo ni Mwafrika toka Hippo, ulikuwa mwamba Saint Augustine.
Ya mababa wale watano wa karne ya kwanza. Unaiweka wapi Afrika? Kati ya vyuo vya Biblia vya kwanza vile vizito sana, chuo kilichokuwa na nguvu kuliko yote na ndicho kilisapoti kanisa lote la Ulaya ni chuo cha Alexandria, Afrika. Nataka nikwambie Africa in the Bible. Africa in the Bible. Haleluya. Niendelee tena kukwambia. Leo tunashangilia uamsho mkubwa duniani ambao umegeuza dunia, umegeuza historia ya dunia. Uamsho wa Azusa, aliyeubeba uamsho huyo ni Mwafrika William Seymour. Upentekoste wa karne hii ulioingia mpaka Igare ulibebwa na Mwafrika mweusi William Seymour. Niendelee tena kukwambia Africa in the Bible. Haleluya, haleluya. Ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe na Bwana. Masaa yameisha na singependa tutoke usiku. Leo ni siku ya kuagana. Ninatamani niseme mengi, siwezi kuzitaja ishara, ni nyingi, lakini naomba nikupe tahadhari kwa yafuatayo. Ishara zote zimetimia, zote zimetimia. Na kati ya ishara kubwa sana katika Israeli, kubwa kuliko zote, ni Israel kuwa taifa. Israeli ilitawanywa, tawanywa, tawanywa mwaka 70 BK na jemadari Tito, ikasambaratika, wakasambaa mataifa mbalimbali kwa miaka 1878, kwa miaka 1878. Katika utaalamu wa demografi, wasomi wa demografi hapa wanaosoma kuhusu watu, ukiwachukua kwa mfano Wasafwa ukawasambaza kwenye makabila mbalimbali, au Wanyakyusa au Wasukuma, ndani ya miaka 50 ukicha kukusanya hupati lile kabila, litakuwa limejichanganya tayari. Lakini Israel kwa muda wa miaka 1878, toka mwaka 70 mpaka mwaka 1948 ndipo wakarudi. Waliporudi, wamerudi na dini yao na vitabu vyao na lugha yao na kila kitu chao na mila zao, hawajapoteza hata kitu hiki. Hiyo ni ishara, na aliyewarudisha ni Mungu. Baada ya bomu la nyuklia lilipotupwa Hiroshima, Japani, katika vita vya kwanza vya dunia vya 1939 hadi 45, mwaka 1945 bomu la kwanza likatupwa. Lilipotupwa likaleta maafa makubwa, dunia ikashtuka. Hivyo ikaanza kujiuliza tufanyeje? Ikaamua kutengeneza Umoja wa Mataifa. Mwaka 1947 Umoja wa Mataifa ukaanza. Kikao cha kwanza, agenda namba 1 ni Israeli iwe taifa. Nani amewapa? Huwezi kujua. Yaani Umoja wa Mataifa unazaliwa na agenda ya kwanza, Israeli wawe taifa. Umenisikia? Walichanganyikiwa, maana wakaangalia kihistoria haiwezekani. Ndio maana Waarabu ukiwaambia hiyo ni nchi ya Uisraeli hawawezi kukubali, maana Waisraeli wamekuwa hawapo kwa miaka 1878. Itakuwa nchi yako vipi? Kwa hiyo usiwacheke Waarabu, wana mtihani. Wataelewa tu wakimkubali Yesu. Bila kumkubali Yesu hawataelewa. Kulikuwa na mjadala mkubwa kwenye baraza lile, wakapendekeza maeneo matatu. Walipendekeza South America, Walipendekeza na Afrika Mashariki, sijui kama unaelewa, walipendekeza lakini na Israeli yenyewe, lakini wakasema sasa Israeli hakuna mahali pa kuwaweka. Walipomwita kiongozi wao akaleta torati ya Musa, akawasomea nchi yao iko wapi kwenye baraza. Anawaambia nchi yetu iko hapa, tulipewa sisi na mipaka yetu hii hapa kwenye baraza. Wakachanganyikiwa, wakasema lakini hata hivyo vijitu hivi ni vichache mno. Angalieni, angalieni kaeneo kadogo, wapeni hapo, watatoka wapi? Hawaelewi ya kwamba tai anakwenda kutotoa. Walipowapa na kwambia kufumba na kufumbua, ukisoma Biblia, walianza kukusanyika, waling'oa viti kwenye ndege ili iwe wazi wabebe watu wengi. Walianza kubeba watu, walianza kubeba watu. Nchi ile ni ya mawe mawe, wakaanza kusomba udongo, wananunua nchi za jirani, wameibadilisha kwa kusomba udongo na kununua, wanasaga mawe, halafu wanakwenda kununua udongo kwa watu wasio na akili, halafu wanakuja kumwagia, wanalima matunda, wakawa nchi ya kwanza inayotoa matunda duniani kwa udongo wa kununua. Haleluya, haleluya! Nisikilize, ghafla wakawa wengi. Misri huyu huyu tunayemzungumza akakasirika. 1948 tarehe 14 mwezi wa 5, bendera ya Israeli ikapepea. Misri akakasirika, akashawishi na wengine hawa wawili, wakajiandaa kwa vita kwa miaka 8, na utajiri wao wote wanajiandaa kwa vita kwa miaka 8. 1956 wakakagavamia kataifa ka miaka 8, na yeye Misri ni dola ya zaidi ya miaka 3000. Wakapigwa, wakapigika, dunia ikachanganyikiwa kwamba watu wana miaka 8 tayari wana teknolojia ya ajabu. Misri akakasirika zaidi, akajipanga kwa vita kwa muda wa miaka 11. Anajiandaa kwa vita kwa miaka 11 na wenzake 10, wakawa 10 wanajipanga kwa vita. 1967 Rais Nasser akiwa rais, wameweka ndege nyingi zaidi ya 500 zimebeba mabomu zikaimalize Israel. Wakati wanasherehekea kula ili ndege ziruke, walishajua wanaume zamani, wakazichoma zote uwanjani. Rais Nasser akapata shinikizo la moyo akafariki. Usicheze na aliyechaguliwa na Bwana. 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 Wewe umechaguliwa na Bwana. Israeli ni mfano tu, lakini Israeli halisi ni wewe. Israeli wa rohoni ni wewe. Wajapojipanga watatoka kwa njia saba, wajapo kuchimbia mashimo watadumbukia wenyewe, wajapo kuchongea mikuki watachoma wenyewe, wajapotega mitego watanasa wenyewe, kwa jina la Yesu. Baba Askofu, jipe moyo, umewekwa na Mungu, umesimikwa na Bwana. Kama wapo wanaochonga mashimo watachoma wenyewe. Ala. Amina. Unaikumbuka vita ya 73? Watakako ujaribu walikoma kabisa wakaapa. Yuko jamaa mmoja mtundu mtundu. Idi Amini dada. Mtundu alikuwa ile bwana. Akatekateka ndege yao. Wakamwambia, we mtoto, we bwana mdogo, achia hiyo ndege. Hakuelewa. Jamaa alikuwa mkorofi, lakini yote yalitendeka ili tuone mkono wa Bwana. Amina. Yeye walimpa masaa, wakamwambia na saa ya kuondoka na saa ya kufika. Wakamwambia tunakupa dakika 90, lakini tutatua Nairobi kunywa mafuta. Yaani wanamueleza kabisa watakapopita. Yaani wameshangaa shangaa, ameweka na vimizinga zake, alishangaa ndege inatua.
Unajua ndege kutua wakati una mabomu yako na usifanye kitu ni shughuli nzito. Ndege ikatua Entebbe, ikabeba kila kitu. Akafa mmoja tu, ni mdogo wake wa Netanyahu ndiye aliyekufa pale, lakini naye wakabeba maiti yao wakaondoka. Usicheze na aliyeteuliwa na Bwana. Hapo nikifika nasema kanisa la Bwana, usiogope kitu, usiogope kitu, usiogope kitu, usiogope kitu. Wachungaji na waomba hubirini, msiogope kitu, mumewekwa na Bwana. Maaskofu endeleeni, msiogope vita. Waangalizi endeleeni, msiogope vita. Endelea Mwajunga, usiogope vita. Endelea Dr. Mwanjoka, endelea katibu wangu, msiogope wanadamu. Mumewekwa na Bwana, hamjawekwa na mwanadamu. Na wewe uliyeokoka, hujaokolewa na Abrahamu, hujaokolewa na Isaya, hujaokolewa na Elia, umeokolewa na Simba wa Yuda, Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme. Rapasakaraba. Yesu anarudi. Naomba tusimame. Anarudi, anarudi. Naomba tusimame. Yesu anarudi. Mpaka ninapoongea sasa, Israeli wameshachora ramani ya hekalu na wajenzi walishazaliwa, wamelelewa angani tayari kwa kujenga hekalu. Hebu simama leo, nataka nikubariki. Simama, nataka nikubariki. Yako mambo mengi ya kusema huko angani. Jamani, ule utando wa hewa ambao uko kilomita kama 100 juu unaitwa ozoni, unaozuia mianzi mibaya isije duniani, umetoboka. Ndio maana dunia inapata joto, inapata joto, mionzi isiyotakiwa inaingia mingi. Kansa zimekuwa kama malaria, ozoni imeshatoboka. Wamarekani wakajaribu kuziba, haizibiki. Lakini miaka 3 minne imetokea, dunia sayansi imekuwa na sayari ngapi? Tisa, lakini moja imeshayeyuka, Pluto. Sayari ya tisa imenyauka, haipo tena. Hayo ni maajabu ya angani. Lakini baharini nako kuna tikisika, kuna tikisika. Kipindi kile maji yalifika mpaka kwenye madirisha kule Dar es Salaam, watu hawakuelewa. Ni ile Arctic Circle kule kwenye engo kule, joto ni kali, yale mabarafu yanamegeka. Lilimegeka libarafu likaingia Pasifiki, Pasifiki ikashindwa kuyamudu maji, ikatapikia Indian Ocean. India ikashindwa kumeza maji, ikaizuia mito isiingie. Kamvua kalikuwa kadogo, lakini mafuriko kila mahali. Indiani iliyakataa maji. Nataka nikwambie Yesu anarudi, Yesu anarudi, lakini nakwambia saa ya kurudi kwake itakuwa ya ajabu. Maandiko yananiambia parapanda italia, itakapolia parapanda hakuna wenye dhambi atakayeisikia, bali watakatifu ndio watakaoisikia. Na maandiko yananiambia waliokufa watafufuliwa, halafu sisi tulio hai kufumba na kufumbua tutabadilishwa. Sikiliza mambo yatakayotokea Bwana akilinyakua kanisa. Sikiliza Mtanzania, utakuwa wewe umelala chumbani mwako, kama baba ameokoka, mama hajaokoka, baba atatwaliwa, mama utaachiwa blanketi, mama baba hayupo, mwalimu atakuwa darasani anafundisha, wanafunzi wengine wameokoka, atashangaa baadhi ya wanafunzi wametoweka. Nisikilize Mtanzania, mambo yatakayotokea. Mwingine ni rubani ameokoka, atanyakuliwa, ndege itapata ajali, mainjinia watakuwa wanaendesha mitambo, wameokoka, watanyakuliwa, mitambo italeta ajali, magari na vyombo mbalimbali. Nisikilize Mtanzania, ndiyo maana saa ile mambo mazito yatatokea, ajali nyingi zitatokea, mambo magumu yatatokea. Mwana mchungaji yuko kanisani anahubiri, bahati mbaya hajaokoka sawasawa, washirika watatwaliwa, ataachwa Bila washirika au mchungaji ananyakuliwa, washirika wanabaki wenyewe. Ndiyo maana Yesu akasema wawili watakuwa na saga, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Na bahati nzuri ile parapanda utaisikia kama una dhambi, utaisikia kama ni mlevi, utaisikia kama una hasira, utaisikia kama wewe husamehe watu, wewe ambaye hutaki kujitakasa, utaisikia parapanda. Nasema ya kwamba ni kilio kwa waliookoka watakaoachwa, maana ni ngumu, ni ngumu mpendwa. Ndipo mpinga Kristo atakaposimama ataanza kutesa watu, maana lazima upigwe muhuri. Ukikataa unakatwa sikio, ukikataa unauawa taratibu, mpaka ama ukiri kupokea namba au usimame. Wokovu wa dhiki kuu ni mgumu mno. Kama wewe unashindwa leo, unashindwa leo, hutaweza wakati wa dhiki kuu. Linakulilia Mbeya, mateso ya leo ni mepesi, maana Roho yupo na wachungaji wa kukuombea wapo na wazee wa kanisa wapo. Kipindi kile kila mmoja analia mwenyewe, hakuna mchungaji, hakuna askofu, hakuna mzee wa kanisa, wote wanaomboleza. Utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Utakuwa wapi Mbeya? Tubuni, tengeneza maisha yako, Yesu anarudi. Inua mikono yako, inua mikono yako. Tuliimba wimbo huu wa zamani kwenye kwaya za zamani, naomba ni uimbe. Makedonia ndiyo mwisho wa kazi, takapofika je, utakuwa wapi? Bwana asubiri watu wake wote wapate mihuri kwa vipaji vya nyuso. Vita hiyo kubwa itakapofika, wakati falme zitakapogongana, utakuwa ndio mwisho wa dunia. O Bwana Yesu ndiye wataamua vita. Mataifa yatakuja kugongana, utakuwa wapi upendo wa Bwana? Shida nyingi sana zinakuja mbele, utafurahia au utalia? Vita hiyo kubwa, inua mkono wako kapofika wakati falme azitakapogongana, itakuwa ndio mwisho wa dunia. Bwana Yesu ndiye wataamua vita. Vita hiyo kubwa itakapofika, wakati falme azitakapogongana, utakuwa ndio mwisho wa dunia. Bwana Yesu ndiye wataamua vita. Falme zinagongana. Iraq imegongana, imeanguka. Libya imegongana, imeanguka. Tunisia imegongana, imeanguka. Umoja wa Urusi umegongana, umepasuka vipande vipande. Enzi kuu zinagongana na kupasuka. Leo Syria inagongana na kupasuka. Enzi zinagongana. Marekani yenyewe inagongana mpaka inatafuta msaada wa kiuchumi. Amerika inagongana. Uingereza imegongana sana. Wale waliokuwa wakubwa wanagongana mpaka Japani. Magari yote karibia yanatoka huko inagongana. Ujerumani nilikuwa namsikiliza waziri mkuu, inagongana Ujerumani. Hakuna taifa lisilogongana. Yesu yuko malangoni, jitayarishe.
Wana CA vijana, acheni mtindo wa kujipa likizo Jumapili baada ya ibada. Enendeni nyumba kwa nyumba, pigeni kelele, Yesu anarudi.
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 Inua mikono yako juu.
Fukambashekalilewo kabasitaboka.
Inua mikono yako.
Ai.
Anarudi Mwokozi. Anarudi Mwokozi. Anarudi Mwokozi.
Ai.
Yesu aliongea kwa machozi akasema, je, atakapokuja mwana wa Adamu ataikuta imani duniani?
Ndio. Ai.
Ataikuta imani duniani? Mbeya, Mbeya, na walilia Mbeya, Mbeya mliobarikiwa. Nalia na watu wangu Usukumani, uchawi ndio wanaongoza. Ninyi mlijaliwa neema ya Mungu. Ndugu zangu Wasukuma wanakufa, idadi ya washirikina na wachawi wengi ni kule nyumbani kwangu, inatisha. Lakini Mbeya, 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 Mkumbukeni Mungu wa Mpayo, Kumbukeni Mungu wa Mpayo, Kumbukeni Mungu wa Mpayo, Mkumbukeni Mungu wa Kamesha, kumbukeni Mungu wa Mboma, wazee wetu.
Mbeya, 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 Mbeya hii. Baba wa makanisa. Mama wa makanisa. Mama wa dini nzuri. Kaweseta.
Mbeya, Mbeya, Mbeya.
Mbeya, Mbeya, Hola we moka sendara weri.
Naliona wingu la utukufu linaanzia tena Mbeya ili kuikamata Tanzania. Naliona wingu la utukufu, naliona wingu la utukufu Dr. Mwanjoka, naliona wingu la utukufu Mwajunga. Mimi siropokagi, linaanza tena kuifunika Tanzania.
Mesia.
Waimbaji, imbeni, msifuni Bwana. Bwana anairudia Tanzania kutoka ya Mbeya tena. Jipe moyo askofu, jipe moyo Mwajunga. Najua vita vipo, nimepitishwa mimi mwenyewe, natambua, lakini nimejifunza. Bwana hatakuacha ujapopigwa, atakuponya. Ujapopigwa atakuponya.
Ndio. Naposhika lile. Yes. Mesia. Masia.
Nina mambo mawili ya kuombea leo.
Masia.
Wewe ambaye unataka kumpokea Yesu kwa mara ya kwanza, unasema mhubiri, mimi siko tayari, kama Yesu angerudi ningebaki. Nataka nitubu sasa, nitengeneze maisha yangu ili Yesu anapolinyakua kanisa na mimi niende. Naomba inua mkono wako juu nikuombee. Unayosema namhitaji Yesu, kama angerudi sasa hivi siko tayari. Unajijua moyo wako hauko tayari. Kama Yesu angerudi leo usingeenda, na unataka utengeneze maisha yako. Inua juu mkono wako, inua bila kuogopa. Fanya jambo la pili, kimbia njoo hapa mbele.
Amen.
Kimbia njoo hapa mbele.
Amen.
Wote mlioinua mikono, anza kuja hapa mbele.
Amen. Amen.
Anza kuja hapa mbele.
Amen.
Acha woga. Kimbia, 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 njoo, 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 njoo. Njoni, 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 njoni.
Kabisa.
Njoo, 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 njoo.
Kabisa.
Wewe unayesema nataka nimpokee Yesu leo, kimbia njoo hapa. Kimbia njoo, njoo, njoo utengeneze maisha yako. Kimbia njoo hapa. Haya, anza kuja. Anza kuja, watu wanaendelea kuja. Wanaendelea kuja. Wanaendelea kuja. Wanaendelea kuja. Lakini nataka niunganishe na la pili. Kama wewe ni Mkristo unajielewa, lakini umekuwa na udhaifu wa kiroho, Wowote ule ambao Yesu kama angekuja leo usingeenda. Unajijua maisha yako, unataka kutengeneza, kimbia njoo hapa na wewe, usione aibu.
Amen.
Kimbia njoo hapa.
Ndio.
Kimbia njoo hapa, Yesu anarudi.
Yesu anarudi.
Kimbia njoo hapa.
Yesu anarudi.
Kimbia njoo hapa. Nasikitika ndio namaliza, lakini unaweza ukabana hapo na mambo yako mabovu, kesho usiamke. Kimbia njoo hapa utengeneze, acha mjadala, kimbia njoo hapa. Siku ya leo ni siku kubwa, siku sio ya watoto hawa. Ni wengi wamekuja hapa, wengine bado wanalewa. Ni wengi wamekuja hapa, wengine maisha yao ni mabaya. Ni wengi wako hapa. Naomba katisha, njoo hapa mara moja. Hata kama umeonywa kanisani kwako uliko kwenda leo Jumapili, maana najua yako maonyo na tahadhari, usiheshimu maonyo hayo, liheshimu neno la Bwana.
Haleluya.
Na kusubiri. Tufunike macho, tufunike macho, tufunike macho na kusubiri. Watu wengi walinyosha mkono, wameshusha. Naomba njoo hapa, Yesu anarudi. Fanya haraka, njoo. Fanya haraka, njoo, Yesu anarudi. Ni ajabu sana. Mwisho nataka niunganishe. Kama wewe ni mgonjwa na una mateso ya aina yoyote, kabla hatujafunga mkutano unasema nahitaji muujiza, na wewe njoo nyuma ya watu hawa. Fanya haraka, fanya haraka. Mwenye mateso yoyote, fanya haraka. Nataka niunganishe. Weka mstari huu utenganishe hapo. Fanya haraka, fanya haraka. Alafu watu wengi wameponywa, watu wengi wamefunguliwa. Hebu nyosha mkono wenye mateso katika afya zenu na maisha yenu. Nyosha mkono. Asante. Shusha mkono. Tunataka tumalize mapema. Fanya haraka. Chukua mkono wako, shika mahali unapoumwa. Wale ambao mmekuja mara ya kwanza, naomba kwanza, hebu waelekeze hawa wote waliokuja mara ya kwanza. Hebu omba na mimi maneno haya. Fumba macho yako, sema: Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, natubu sasa dhambi zangu zote nilizotenda, na kuomba Yesu unisamehe kabisa, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uniandike sasa kwenye kitabu cha uzima, niwe wako milele Yesu, nikutumikie wewe tangu sasa na hata milele. Katika jina la Yesu naokoka sasa, amen. Wahudumu najua mnawafahamu. Sasa wewe ambaye una mateso ya aina yoyote, shika mahali unapoumwa mara moja, na tunamalizia mkutano. Usiondoke na tatizo lako. Fumba macho, usiondoke na tatizo lako, na nina watumishi wengi watakuwekea mikono. Usiondoke na tatizo lako. Hebu sema nami maneno haya. Sema: Bwana Yesu, nakushukuru kwa kumwaga damu yako kwa ajili yangu, na sasa Bwana ninakuja kwako, uniguse leo, na yakataa mateso na maumivu yote na kazi zote za Ibilisi katika mwili wangu na maisha yangu, na vikataa vyote. Kuanzia sasa Yesu, niweke huru mbali na mateso haya. Niko tayari kukutumikia maisha yangu yote mpaka utakaporudi. Niguse sasa, niguse sasa, niguse sasa, niguse sasa, niguse sasa, katika jina la Yesu. Funika macho yako sasa. Tayari nguvu inaanza kutembea.
Tayari uweza wa Bwana umeanza kugusa watu. Tayari neema ya Bwana imeanza kugusa watu. Tayari uweza wa Bwana umeanza kugusa watu.
Naam.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wahudumu ingieni kazini, kuna vitu vinaanza kutendeka katika jina la Yesu. Mwamba wa miamba, simba wa kabila la Yuda, Mwokozi wa milele, nasimama kinyume na mateso, nasimama kinyume na roho mbaya, nasimama kinyume na nguvu zote za Katika jina la Yesu.
Wapo hapa watu wako wamekuja, hawajaja wamtake mtu mahiri wa kunena, ila wanakutaka Yesu.
Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Anza kupokea muujiza. Anza kupokea muujiza. Anza kupokea muujiza. Anza kupokea muujiza mtoto.
Gusa Baba kila mmoja aliye mahali hapa, Kristo aliyepo juu, mateso haya, dhiki zao, kila aina ya maonezi kwa damu ya Yesu, toweka nguvu mbaya za mashetani.
Anza kupokea muujiza. Kupokea muujiza. Pasara bariba. wote. Jesus. Haya, ondoka, haya, ondoka, ondoka, achia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nenda mwache kile. In the name of the living God.
Katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Naomba nyinyi mlioombewa mara ya kwanza, mliompa Yesu maisha yenu, naomba muingie hapo ndani kanisani. Wahudumu ingieni nao ndani. Chukua hapa hawa walio mbele, wahudumu, kuna watu wanahitaji kuingia ndani. Wale wa kuombewa endeleeni kufanyia maombi, ingieni nao ndani kanisani, bebeni hao wa maombezi. Nyinyi wa mbele hapa mliokata shauri, ingieni ndani, na wao wote waliokuwa naombewa mwingie ndani, ingieni ndani. Hata wanaoombewa wengine mwingie ndani, mkapata shauri mle ndani, pate ushauri. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tunawakaribisha kesho saa 10 hapo ndani kanisani. Tutakuwa na semina ya neno la Mungu na maombezi kesho saa 10, na ratiba itakuwa ikiendelea kwa siku za kesho kutwa tena. Tuna kipindi kizuri na kuendelea. Kwa hiyo tunakaribisha wote wenye mahitaji, ingieni hapo ndani saa 10 kamili utakuwa ukifika na huduma. Naomba waimbaji wote, timu yote waimbaji, tafadhali msikose katika vipindi hivyo.
Asante kwa kuendelea kutusikiliza na asante pia kwa kuungana na mtumishi wa Mungu Mchungaji Moses Magembe kutoka pale.